Utambulisho wa album, na kama kawaida huwa ninakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kama ilivyokuwa ada huwa tunaanza na utambulisho kwa maana ya kwamba anatupatia kapela kidogo, alafu anakuja kutambulisha kile kitu ambacho yuko nacho kwa siku husika. Mimi naitwa Fadhili Victor Chaula, nikusihi twende sote mpaka pale mwisho wa interview hii, na leo niko na mtumishi wa Mungu. Sijui kama tuna mahusiano labda kipindi cha kina mababu huko, lakini atakuja kujitambulisha kiuzuri kabisa. Mtumishi wa Mungu, tupatie kapela kwanza, alafu utakuja kujitambulisha kwa majina.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Samahani mtumishi wa Mungu, sijaelewa kapela maana yake nini.
Utuimbie kionjo kidogo kile kionjo.
Okay, yeah. Nina nyimbo nyingi, nina album alafu kuna single zingine ambazo zipo, lakini nitaimba nyimbo moja. Ni kweli unapitia kwenye shida, ni kweli unapitia changamoto, ni kweli unapitia hayo magumu, ni kweli unapitia mambo mengi, lakini katika hayo mtazame Mungu, tazame Mungu, mtazame Mungu. Mama yangu, mtazame Mungu, mtazame Mungu, tazame Mungu, hayo yote yatakwisha, hayo yote yatakwisha, umasikini huo utakwisha, kudharauliwa kwako kutakwisha. Nina nyimbo nyingi, mtumishi wa Mungu, sijajua naweza nikaongeza moja kidogo.
Okay, tuishie hapa kwa sababu ya muda, kwa sababu pia nyimbo naamini tutakuwa nazo, tutaziplay, msikilizaji atazijua kwa uzuri kabisa.
Ndio. Yes. Okay.
Hebu tuanze kwa majina, kwa utambulisho rasmi unaitwa nani?
Kwa majina ambayo ya wazazi walionipa wazazi, ninaitwa Yusufu Joseph Chaula, lakini jina maana bosi wangu ni Mungu aliyeniajiri katika kazi ya utumishi, naye amenipa jina naitwa Pastor Nyundo. Hilo ndio unaweza kulikuta kwenye YouTube, ukiingia ukiandika Pastor Nyundo, spelling za Kiingereza Pastor Nyundo, unakutana na video zangu hapo na kazi zangu hapo, na ukiingia kwenye utumishi zaidi kwenye album yangu unakutana na jina hilo. Ukitumia Pastor Nyundo unakutana na kazi hapo za album.
Okay, na tuzungumze kitu kingine, Pastor Nyundo, umeanza lini kuimba na mpaka sasa hivi huenda una album ngapi ama una nyimbo ngapi?
Kipaji changu cha uimbaji kilianza muda mrefu, na nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2015, 15. Nakumbuka tulienda kufanya maombi mahali fulani, alikuwa ni ya siku 3. Ndipo mtumishi yule akati anaongoza maombi alisema hivi, hebu tuombe Mungu aachilie roho ya utunzi. Ndipo iliponishukia ile karama ya utunzi, nikashangaa nikitembea ninaimba, nikitembea ninaimba mimi mwenyewe, nyimbo zinakuja kama zimetungwa moja kwa moja kwenye ubongo, mimi nashusha tu kama nyimbo. Lakini nikagundua kwamba ile karama, lakini sikutambua kwamba ni karama. Nilipoendelea muda mrefu nikaja kujua ile ni karama ambayo tuliomba. Ndio.
Na baada ya hapo nini kilifuata? Mtu alikuja akakwambia hebu nenda karekodi, ama ulipata msukumo wako mwenyewe kwamba uweze kurekodi sasa hivi, na mpaka sasa hivi umerekodi nyimbo ngapi ama album ngapi?
Hakuniambia mtu kabisa kwamba niende nikaanze kuimba, lakini mimi ndani nikaona sukuma kuimba. Nakumbuka hapo nikiwa Songea pale kwa baba yangu anaitwa Emmanuel Isaya Ndolo pale Songea ndele nyuma, nilianza kumsumbua. Yaani kuna wakati alinihisi kama ni msumbufu. Nilikuwa ninaimba, yani ibadani pale, yani natamani nipate mpenyo tu wa kuimba. Nisipoimba moyo wangu unakosa amani. Lakini hicho kitu nikawa kinaendelea kunisumbua. Pia namshukuru Mungu nilipotoka Songea nikaja Njombe mjini. Na nini ndio nipo hapa Mgendela, njia kwenda Kihesa ndipo lipo kanisa. Lakini nilipokuja hapa ndipo huduma nikaona inapamba moto. Nikawa natafuta connection na maproducer mbalimbali, nikakutana na maproducer kadha wa kadha. Kuna producer mmoja nilikutana naye anaitwa Precious, yuko pale Nzenge, na Precious Record, nikakutana naye nikafanya naye kazi, na yeye kwa sehemu kubwa ndiye aliyenitoa. Nikutana na kina Sam, producer Sam, lakini aliyechukua nafasi kubwa ya kunisaidia nyimbo hizi ni Precious Record pale Nzenge, na amefanya kazi na mimi.
na Mungu wa mbinguni ambariki sana.
Okay.
Ndio.
Mpaka sasa hivi una album ngapi?
Namshukuru Mungu kwa neema kabisa. Hadi sasa nina album moja ambayo inaitwa Kimbia Dhambi, nayo unakutana na nyimbo ziko 8 hapo, na ikiwa ya Kikinga moja za otonyile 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 isambi otonyile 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 isambi mwishoni kabisa na ndeva wene vanu volosu vaswe itisambi ndeva wene vanu volosu vaswe itisambi. Tafsiri yake ndugu msikilizaji, kwa maana kimbia dhambi, dhambi si salama, dhambi inaua, dhambi inachinja. Na nimeona watu wengi wanakamatwa, wanauawa kupitia dhambi, wanakamatwa wezi katika mazingira hayo ya wizi, wanachoma moto, na katika mazingira malaya anajiuza, mwisho wake anakufa katika malaya. Sasa dhambi si salama kwa mwanadamu. Ndio nikapata ujumbe wa hiyo nyimbo.
Okay.
Ndio.
Na umesema albamu yako ina jumla ya nyimbo 8. Unaweza kututajia wimbo mmoja mmoja, afu angalau nyimbo 3 hivi, alafu kutuambia maudhui yake. Nini msikilizaji akitarajia anaposikiliza nyimbo hizo?
Nina nyimbo nyingi na hizo 8, lakini kuna nyimbo single zinakuja nazo nitakukabidhi, zitapigwa redioni na hizo lazima upewe. Kuna nyingine inaitwa Neema, nyingine inaitwa Vumilia. Lakini katika zile album, ile album 8 kuna Tunye Lisambi, yani tukimbie dhambi.
Ndio wimbo uliobeba album.
Oh no, uliobeba album ni kwamba ni kweli, ni kweli unapitia ya hiyo ni kweli. Kuna ile kuokoka nimetangaza vita, kuna hiyo ya Kikinga, kuna JPM kabla hajafa rais huyu Magufuli, ni kuna nyimbo niliimba JPM, barikiwa kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, na nyingi sana ambazo ningeweza kuzizungumzia.
Labda tuanzie hapo kwenye hiyo JPM.
Ndio. Yes.
Tuna bado tupo katika kipindi cha majonzi, hatujamaliza zile siku 21.
Ndio.
Nini ambacho ulikizungumzia na ilikuwa ni wakati gani ambapo ulisema JPM?
Unapozungumzia nani ya ndugu unaonihoji kwamba juu ya nyimbo ya JPM, nimeimba nyimbo mbili ndani ya JPM. Wakati wa msiba huu nimeimba kuna nyimbo inasema, inaenda kwa jina Nenda Salama, Nenda Salama JPM. Okay, na hiyo na bila shaka nitakukabidhi pia. Na wakati kabla hajafa kuna nyimbo niliimba juu ya utendakazi wake, kwamba kazi nzuri aliyoifanya na hajafanya kwa akili zake, bali kuna Mungu alikuwepo ndani yake akimsukuma kufanya kazi zile.
Kwa mfano kazi ipi ambayo umezungumzia huko ndani?
Okay, nimezungumzia mabarabara, nimezungumzia ndege alizozinunua na vitu vingi sana alivyovifanya, na miundombinu ameiboresha sana, na amesimamia haki, na nimeelezea vitu vingi sana katika nyimbo hiyo.
Mtumishi Thomas Ng'ande unamfahamu?
Mtumishi Thomas Ng'ande ni my best friend wangu.
Na wimbo mmoja ameimba kuhusiana na corona na kumsifu JPM.
Ndio.
Mligawana mashairi katika hii?
Hatujagawana mashairi. Hatujagawana mashairi kabisa, mtumishi wa Bwana.
Kwa hiyo na wewe ilikuwa ni limekujia kivyako na yeye limemjia kivyake.
Sigongi kifua, na niseme tu kwamba Thomas Ng'ande, mimi ndiye, yani mimi na Thomas Ng'ande mimi nilitangulia kwanza kuimba. Yeye mimi ndiye niliyempeleka studio. Hiyo studio aliyotolea mimi ndio niliyempeleka. Hata kama sasa ananisikia online.
Okay.
Yeah, ni my friend wangu na ni mimi nikafanya kwa sababu nikimsaidia Thomas Ng'ande ni tunafanya utumishi.
Sawa.
Mimi najisikia kufanya utumishi. Moyo wangu unakuwa na amani kwa sababu kumsaidia Thomas Ng'ande na kumsaidia mtu mwingine yote najisikia amani kwa sababu ni utumishi pia. Yeah.
Okay, sawa. Umesema kuna wimbo unaitwa Neema.
Ndio.
Katika wimbo wa Neema nini ambacho unakizungumzia zaidi humo?
Aha. Ile nyimbo ya Neema naipenda sana. Anasema ni neema, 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 ni neema. Ni neema, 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 ni neema. Oh, ni neema. Kuna shairi moja linasema usitukane mamba na mto haujavuka, usitukane mamba na mto haujavuka, usitukane nesi na uzazi ungalipo, usitukane nesi na uzazi ungalipo, tajiri wa leo masikini wa kesho, Tajiri wa leo, masikini wa kesho, masikini wa leo, tajiri wa kesho. Acha dharau, acha kiburi, oh, acha dharau, acha kiburi. Tafsiri yangu ni nini katika nyimbo hii?
Mm.
Kwa maana wengi sana leo matajiri au watu wenye fedha, wenye kipato wanadharau sana watu walio wa hali ya chini.
Mm.
Leo mtu anaweza kapita na gari akamwagia tope kabisa au maji machafu yule ambaye ana maisha sio, yani ana maisha yako chini. Wenzetu wanasema, wazungu wanasema low capital, anakuwa na maisha chini sana, anamdharau na kufanya vitu.
Mm.
Lakini nikasema hiyo iliyo, yani hata wewe leo una gari ni neema, una mke mzuri, una amani. Nimeeleza vitu vingi sana hapo kwamba hivyo katika yote ni neema ya Mungu, si ujanja wako. Kuna mahali fulani za sio akili zako, sio mawazo yako, sio ujanja wako, sio mawazo yako, kwamba sio ulipofikia hapo umejenga nyumba nzuri, una maisha mazuri, una gari nzuri, una watoto wazuri, tena sio walemavu.
Mm.
Kuna wakati wengine watu wanaweza kamuona mtoto mlemavu njiani au omba omba akamcheka au akamdharau, wewe huwezi kufanya kazi, ni namna gani wewe sijui nini, akaonyesha zile dharau kwa yule mtu mlemavu, lakini kumbe yule mlemavu hakupenda na yule maskini hakupenda.
Mm.
Aliyekubariki yeye leo ndiye atombariki huyo unaomuona leo. Ndio nasema maskini wa leo ndio tajiri wa kesho.
Kesho kumevuka.
Usitukane mamba na mtu haujavuka. Usitukane nesi wakati mimba unayo. Wakati unafika hospitalini nesi anakutilia kabisa, anaweza kukumalizia kabisa kwa. Kumbe usionyeshe dharau duniani, tuwasafiri.
Turudi kwenye mapokeo.
Ndio. Ndio baba.
Mapokeo ya hizi nyimbo ambazo umekuwa ukiziimba, tuanzie kwenye ngazi ya familia.
Okay.
Familia yako, kuanzia mke wako, ndugu na jamaa, walipojua unaimba walikuwa na mapokeo yapi?
Kuna wengine mpaka sasa hawaamini kwamba mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kuna wengine nilipoanza tu kuimba walianza kucheka, lakini mimi baba yangu anafahamu, ambaye ni amezaa mimi kiroho, anaitwa huyu nimemtaja hapo kwamba huyu anaitwa mchungaji Emmanuel Isaya Ndoyo, yuko Songea Ndele Jumba, anafahamu.
Mm.
Mamangu pale anaitwa Rose, naye anafahamu kwamba mimi ni mwimbaji na nilikuwa nasumbua sana.
Mm.
Lakini pia hata mke wangu nilipokuja kumuoa akafahamu kwamba nina huduma hiyo inanisumbua ndani yangu.
Mm.
Naye katika hiyo albamu ya Kimbia Dhambi yumo, ameperform vizuri sana, anaimba.
Naye naimba. Kongole kwake, kwa sababu tumeona pia baadhi ya watu unakuta inakuwa changamoto, kwa sababu kuna bidi unaweza ukasema naenda studio usiku, akasema ikawa kama tatizo kidogo. Kama naye anaimba, basi mazingira kama hayo anaweza akawa pia anayajua.
Ndiyo.
Mm.
Mimi niseme kitu kimoja, mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu mke wangu anaimba, mimi naimba, na Mungu amenipendelea. Mimi ni mchungaji halafu ni mwimbaji.
Mm.
Wakati wachungaji wengi ni wanaweza kawa ni mchungaji tu ya, lakini mimi Mungu amenipendelea hicho kitu.
Anasimamia sehemu moja.
Ni mchungaji pia na nina perform juu ya about song. Niko vizuri, namshukuru Mungu, ni neema, si ujanja, kama nilivyoimba hiyo nyimbo ya neema. Ndio.
Nimebahatika sana kufanya kazi na karibia hizi wiki karibia zote, watu wote naokutana nao kwenye huduma ya uimbaji tayari, huku ni mhubiri, huku ni mwimbaji, wengi wamekuwa hivyo, na nimekuwa nikiuliza swali moja ambalo ni common sana.
Ndio. Yes.
Nataka nijue changamoto unazokumbana nazo ukiwa unafanya kazi ya uhubiri, ukiwa unafanya kazi ya uimbaji, kwa sababu unakuwa na majukumu mawili kwa wakati mmoja. Ni mchungaji unaongoza misa, alafu unatakiwa ukaperform pale pale, utafanyaje?
Ndio. Ndio.
Mm.
Tuseme tu mimi ninachoamini ni kitu kimoja, kwamba sina ile population ya watu kunisumbua katika huduma.
Mm. Mm.
Sijajua huko mbele ya safari, lakini ninajigawa.
Mm.